Jinsi ya kutumia Webtalk kutafuta kazi au mdau wa biashara. Unapokuwa mwanachama unakuwa na ukurasa wako wa nyumbani, homepage, kama huu hapa unauona, ambapo kunakuwa na ukurasa wa about. Hapa ndipo utakapoweka maelezo yako, sawa? Kwenye huu ukurasa kuna sehemu ya contact ambayo ni business card yako, lakini virtual business card, sio ni link ambayo ukimpa mtu analetwa moja kwa moja kwenye ukurasa wako wa nyumbani. Kwa hiyo kwenye habari zako zote ambazo ulizokuwa nazo ulizoziweka ataziona, badala ya kumpa mtu business card ya kuprint. Hapa kuna habari zako sasa, email, simu, home address, work address. Kama ni biashara utakuwa umeziweka hizo. Hii ni sehemu zako za kijamii, mitandao ya kijamii. Kuhusu mimi sasa hapa utajielezea kama ni kutafuta kazi. Of course hutoelezea kwamba natafuta kazi, wewe utaelezea tu wewe ni nani, CV yako, na kama ni accountant na nini basi. Alafu kama ni unatafuta mdau wa biashara, basi utajielezea kuhusu biashara yako kama mimi nilivyojielezea hapo, lakini unaweza ukaongeza kwamba natafuta mdau kwenye. Na kwenye about hapa unaweza ukatumia video. Ngoja nibonyeze kuedit hapa, kuna hii button ya kuedit hii hapa. Kwa hiyo naibonyeza hiyo ili utakapoibonyeza utaona kuna. Kwa hiyo unaweza ukatumia sasa picha, video au file la Excel, PDF document, lolote lile kuliweka katika maelezo yako kuhusu wewe au kuhusu biashara yako. Kwa hiyo ngoja nifunge hapo. Haya, utaeleza kuhusu language, uzoefu wako wa kazi au biashara ulizozifanya, utaelezea elimu yako, elimu kwa mtu binafsi. Kama ni biashara huna haja ya kueleza mambo ya elimu. Recommendation, hii ni msingi sana. Ama unatafuta kazi au biashara, unapopata wadhamini, hawa ni kama wadhamini, wanaelezea kuhusu uzoefu wao au jinsi ambavyo wewe ulivyofanya nao kazi katika maeneo au kama ni biashara. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kupata kazi au kupata mdau wa biashara. License na certification ulizokuwa nazo, kama ni kampuni basi utaeleza certificates ambazo ulizopata kutokana na performance nzuri ya biashara yako. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa kwa wale ambao wanaotafuta kazi, hapa juu kuna hii edit button hapa juu ya hii frame ya picha. Sasa ukibonyeza hiyo, huku juu kulia unaona kuna sehemu imeandikwa edit profile, juu kushoto edit profile, na kuna ile seeking employment or new work, kwamba unatafuta kazi au unatafuta kazi. Allows employers to find you in search. Kwa hiyo yani waruhusu waajiri wakutafute kwenye search engine ya Webtalk. Kwa hiyo kama unataka kazi hii unaibonyeza check. Kwa hiyo ukishabonyeza check, ina maana sasa mtu kama anatafuta mwajiriwa anapo search, ngoja nioneshe hapa, kuna hii search engine juu kushoto kwenye Webtalk, nyuma ya Webtalk kuna search engine hapa. Nikiibonyeza hapa, alafu ngoja ni type kitu ili ni, kuna hii advanced search imetokea hapa, hii hapa. Sasa kwenye hiyo advanced search nikiibonyeza, kwa hiyo mtu anaye search anaweza akafilter Kwa mfano ana filter employment, sawa. Kwa hiyo seeking work, anatafuta watu ambao wanatafuta kazi. Location within, kama labda within mile kiasi gani kwa aliko yeye, okay. Haya, miaka yao, age range, jinsia. Kwa hiyo hii search engine sasa watu wanaitumia kwa ajili ya kutafuta ama kazi, kutafuta watu wa kuajiri, lakini vile vile kutafuta biashara ambayo unaweza ukaitumia vile vile kutafuta biashara ambayo ipo karibu na wewe. Haya, kwa hiyo kuhusu wadau, ngoja nirudi hapa nyuma. Kuhusu wadau hapa hapa kwenye search engine, hii search engine ya Webtalk hapa, nikiibonyeza hapa, kwa mfano nichukulie nasema nataka biashara ya tour, nataka kufanya tour labda sema Kenya. Kwa hiyo nimeandika tour, niangalie makampuni ambayo yanahusika na tour, au nataka kufanya tour Kenya, au nataka mbia wa kufanya naye biashara ya tour aliyepo Kenya. Okay? Nataka kuwekeza kwa mfano kitu kama hicho kwenye kampuni ambayo ipo Kenya. Kwa hiyo nitasearch hapo, nitaangalia sasa zitakuja list za watu wenye tour, and then Morocco, ngoja niandike hapa Kenya, Algeria, Morocco, ngoja nijaribu kutype tour Kenya. Yeah. Kwa hiyo hapa kuna huyu kwa mfano Robert Murigi, Director at Explorer Kenya and Tours. Kwa hiyo naweza sasa nikabonyeza, nikaklik kwenye jina lake, nikaenda kwenye profile yake, send talk mail, unaweza sasa ukawasiliana naye. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni hayo tu. Kwa maelezo zaidi tembelea link yangu, utapata maelezo zaidi kuhusu Webtalk.